Hali gani mtazamaji, na karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Tuko hapa jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, kilomita 0 safari zinakoanzia, na leo hii ni tukio la taarifa ya mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa kuhusu shughuli za shirika, lakini pia usimamizi wa miradi mbalimbali inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania TRC kwa kipindi cha miaka mitatu tangu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iingie madarakani.
Haya, moja, mbili, tatu. Asante sana, makofi tafadhali. Asante sana. Inasomeka pale Reli na Matukio na limeandikwa mitatu ya Samia.
Maji katika tukio hili TRC imekaribisha hapa waandishi mbalimbali kutoka vyombo kadha wa kadha hapa nchini, lakini pia wako wahariri. Na katika taarifa yake mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa ameeleza kile ambacho kimefanyika kwa upande wa huduma za shirika la Reli Tanzania TRC, lakini usimamizi wa miradi ikiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wamekuwa wakiuliza sana kuhusiana na treni za kisasa za EMU ama treni zilizochongoka, mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa anajibu maswali ya kwamba lini Mtanzania utegemee kuziona hapa.
Katika ujenzi wa standard gauge, wakati Mheshimiwa Rais anaingia, na najua hili pengine tunajua tutakuwa aware kwa sababu tulikuwa watu wazima wote, hiyo tarehe 19 wakati anaapishwa, na alihutubia bunge, kwa mnaweza mkaretrieve hiyo hotuba yake aliyoitoa bungeni. Kwa upande wa reli, pamoja kwamba na kutoa ahadi nchi nzima, lakini kwa upande wa reli alikuwa very specific kwamba atamalizia vipande alivyovikuta na kuanza vipande vipya. Sasa wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, alikuta tunajenga kipande cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na alikuta kipande kingine cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida. Na nafikiri kipande cha Makutupora Singida kilikuwa kwenye asilimia kuelekea kama 60 hivi. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza, kama mnavyojua, tulishaanza tayari majaribio, kwa maana vipande cha Dar es Salaam Morogoro, cha Dar es Salaam Morogoro kiko asilimia 98.98, almost asilimia 99 sasa hivi. Na wakati mwingine watu wanakuwa wanashangaa kwa nini inabakia 99 haifiki 100. Kwa sababu kuna ujenzi bado, mnaona pale ukiwa Ilala pale kuna ujenzi wa kuelekea bandarini. Ule ndio asilimia 1 point something ambao una hold. Lakini tuna overpass zile ya Vingunguti, Airport na Banana, na wenyewe zinaendelea na ujenzi. Kwa hiyo hizo ndio zinazojumuisha hiyo asilimia, lakini otherwise ujenzi wote umeshaisha. Ukiacha hizo sehemu nne nilizosema, ujenzi wote asilimia 100 ishaisha. Na ndio maana tunaweza hapa, nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia tukiondoka hapa kwenda mpaka Morogoro tukatumia masaa mawili, si ndivyo? Ambao bado ni masaa mengi tu, kwa sababu mazuri tu, kwa maana ya kwamba pamoja kwamba ni majaribio, so watu wanazungumza mbona masaa sio dakika 90, masaa mawili. Maana yake ni kwamba ni masaa dakika 90 imeongezeka dakika 30. Lakini ni majaribio. Tutakapoanza nafikiri mtaona jambo lingine kabisa. Katika ujenzi lazima tunaendana na vitendea kazi. Sasa ukiangalia katika vitendea kazi, tumesha mpaka sasa hivi tumeshaleta mabehewa zaidi ya 62, na tunategemea ukienda pale Pugu pale utayakuta. Na hii tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita, kwa sababu bila ya vitendea kazi mnaweza mkawa na reli, lakini vitendea kazi ndio vinafanya muwe kwenye kufanya kazi. Na ndio maana kidogo tulichelewa chelewa hata kuanza. Vichwa mpaka sasa hivi tunazungumzia vimeshaingia zaidi ya vichwa vinne, vimeshaingia vichwa vinne. Tunategemea tarehe 28, kwa maana leo ni tarehe 25. Kwa hiyo ndani ya siku tatu tunategemea kuna meli itakuwa inaingia kushusha vichwa vingine vitano.
Kutakuwepo na mabehewa matatu mle ndani na kutakuwepo na treni ya EMU, Electrical Multiple Unit, au kwa jina la mtaani nasema reli iliyo nini, treni iliyochongoka. Kwa hiyo tutaanza kupokea kwanza, lakini baada ya hapo nafikiri kuanzia April, May tutakuwa tunaanza kupokea moja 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 mpaka itakapoisha. Kwa hiyo vitendea kazi hivyo vyote vimeingia ndani ya awamu hii ya sita.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa wakati wa kutoa taarifa hiyo kipindi cha miaka mitatu hii ya serikali ya awamu ya sita katika utekelezaji wa majukumu ya shirika la Reli Tanzania TRC, hali kadhalika usimamizi wa miradi ambayo iko chini ya shirika la Reli Tanzania TRC. Awali kabla ya taarifa ya mkurugenzi mkuu alisimama hapa mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano kutoka shirika la Reli Tanzania TRC Bi Jamila Mbaruku akieleza umuhimu wa wanahabari na vyombo vya habari kwa ujumla katika kuhakikisha ya kwamba haya yanayofanyika chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita yanawafikia wananchi katika hali ya ufasaha na uhakika wake.
Wahariri na waandishi wa habari, lengo la kukutana nanyi ni kuendelea kuhamasisha na kuchagiza utoaji wa taarifa sahihi kwa wakati kwa maendeleo ya taifa letu na mikakati madhubuti ya uhusiano na mawasiliano kwa umma. Kuna sababu nyingi za kwa nini serikali zote duniani zinawekeza kwenye eneo la kujenga uhusiano na mawasiliano kwa umma ili kuitangaza serikali, lakini pia na kuisemea serikali. Na ndio maana leo hii tumekutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari nchini ili kuweza kufikisha azma ya kutoa taarifa sahihi kwa umma kwa wakati na kwa maendeleo ya taifa letu.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unafahamu, Tanzania hivi sasa inasimama kinara barani Afrika kwa ujenzi wa mtandao mrefu zaidi wa reli ya kisasa ya SGR kote barani hapa. Na hii imekuwa ni sifa kubwa kwa Watanzania na nafasi ya kujivunia. Amezungumza hapa mmoja kati ya wahariri ambao wamepata kuhudhuria mkutano huu na kutoa nasaha kwa wanahabari na kueleza juu ya umuhimu wa tasnia hii kama muhimili wa nne wa serikali.
Niseme tu kwamba vyombo vya habari tuwekeze katika uzalendo. Nikisema uzalendo namaanisha kwamba tunatambua jitihada kubwa ambazo zinafanywa na rais, na vyombo vya habari ni muhimili wa nne wa dola. Jukumu letu na sisi ni lazima tushiriki kikamilifu katika kutangaza yale mazuri yanayofanywa na serikali, hususan katika sekta ya miundombinu ya reli. Lakini kwa kumalizia, niseme tu kwamba nirudi kwa wenzetu wanahabari. Jitihada hizi ambazo zinafanywa na serikali tunapaswa kuziunga mkono kwa kiwango kikubwa ili kuweza kudumisha au kuleta maendeleo makubwa kwa nguvu yetu vyombo vya habari. Kwa hiyo tuendelee kusapoti serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kusapoti shirika la Reli Tanzania TRC.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, utakumbuka ya kwamba wakati serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikiingia madarakani, ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ulikuwa ukitekelezwa kwa kilomita zipatazo 722, lakini hivi sasa tunazungumzia kilomita zaidi ya 2100. Hii ikifanya sawa na kiasi cha 70% hivi ya ujenzi wote ambao umekwisha fanyika mpaka sasa, kazi ambayo imefanyika katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Na kama ambavyo nafahamu, tunaendelea na maandalizi ya kuanza kwa safari kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma, majaribio yakianza kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Ni kuahidi tu ya kwamba TRC Reli TV iko hapo kuhakikisha ya kwamba hatua kwa hatua unayashuhudia haya yote, Tanzania ikiandika historia.